Ni kama kule Luhanga, kitongoji cha Palawe na Jaudimilo haviko tena kwenye hifadhi. Kijiji cha Imaralisongwe na vitongoji vyake vya Mapinduzi, Tembo na Madawi haviko tena kwenye GN28. Kijiji cha Idumila na vitongoji vyake vya Mji Mwema, Mahongole na Mtakuja haviko kwenye GN28. Kitongoji cha Vikae, vitongoji vya Mtakuja, Ukwava haviko tena kwenye GN28. Kijiji cha Ikanutwa, vitongoji vya Liambagalololo B haviko tena kwenye GN28. Kijiji cha Ihewalanje, vitongoji vya Kinyilongo hakiko tena kwenye G28. Vijiji vya Simike na vitongoji vyake vya Wambilo, Mapula A, Mapula B haviko kwenye GN28. Kuna vijiji vizima vizima na vitongoji vyake vimepona kama vile Azimio, Igava, Wimba Malahango, Mapogoro, Malimo, Ng'ombeni, Nyungu, Mtolo, Wakenga, Yakazombe, Yamakuyu, Magulula, Msonyanga haviko tena kwenye GN28. Mama Samia oye! Hivi ndio vile moja kwa moja vinatoka kwenye GN28, watu watalima, watu wataendelea na mambo yao. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameridhia ranchi ya Usangu yote inaondoka kwenye GN28. Malengo yetu kwenye ranchi hii, waziri wa mifugo na viongozi wa ranchi waende kuwapanga upya wafugaji ili wafanye kazi ya ufugaji, tuone manufaa ya ufugaji. Na huko kwenye mifugo tunahitaji tuone pia na viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo, nyama yenyewe. Nataka tupate viwanda vya ngozi, tupate viwanda vya maziwa, tupate viwanda vya kuchakata kwato, tupate gundi. Hayo yote nataka tuyaone Mbarali.
Kwa jina naitwa Justin Karashi, ni mwanakijiji wa kijiji cha Kapunga. Tunashukuru sana ujio wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuja kwenye kijiji chetu, na nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Rais Samia kutuachia eneo la ranchi ya Nako, kuiondoa ile GN 28 kwenye eneo la ranchi ya Nako. Tumefurahia sana ujio huu, tumefurahi kama wafugaji. Kwa kweli hii migogoro ya wafugaji na wakulima kidogo itapungua. Tumepokea kwa shangwe na furaha kubwa sana kwa wale wakulima ambao walikuwa wanalima lile eneo ya ranchi. Tumefurahia serikali imefanya uchunguzi na imebaini kuwa kuna baadhi ya wakulima wanalima lile eneo la wafugaji. Kwa kweli nashukuru sana, kwani hiyo kitu ilikuwa inatusumbua sana vichwa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanachukua ile maeneo, wanayachukua, wanakodisha sisi wafugaji kwa bei ya gharama kubwa. Kiasi kwamba tulikuwa tunaumizwa sana. Baadhi ya wengi wetu tulikuwa tunaishi kwenye vijijini, kujificha ficha tu kwenye maeneo ya watu. Ila kwa tamko ya Waziri Mkuu tumefurahi sana. Kwa kweli tutaendelea kufuga ufugaji bora wa nyama nzuri kabisa.
Kwa kweli tunapenda kuishukuru sana serikali pamoja na mama yetu Samia Suluhu, tunapenda kumpongeza sana, maana hatukutegemea kwamba tutapata jibu sahihi ili kuhusu kufuta GN 28 pia na kuweka miundombinu kwa ajili ya kilimo. Kwa kweli tunapenda kuishukuru sana serikali, maana tulishakata tamaa kupitia hili, yani tunampongeza Mama Samia Suluhu Tunampongeza waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kutoa hii GN:28. Kulingana na maelezo ambayo yametolewa leo kwamba tumeweza kutenganishwa wafugaji na wakulima. Mimi naona tumetoa hiki kitu ni nufaa ya si wakulima na wafugaji kutenganishwa, ambacho tunanufaika kuondoa ule ugomvi. Kuanzia sasa najua kwamba ule ugomvi utakuwa haupo. Kila mtu atakaa kwenye eneo lake. Huyu mkulima ataendelea kukaa kwenye sehemu ya sekta ya kilimo na huyu mfugaji ataendelea kubaki sekta ya ufugaji. Kwa hiyo najua amani itaendelea kutawala zaidi, maana tunajua kila mtu atakuwa anajua mipaka yake kwamba anatakiwa aishie wapi na huyu aishie wapi.